Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na maandamano ya kuendelea kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe ndipo mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa huku barabara zikiendelea kufungwa, vijana wa Gen Z na pia kuna goons ambao inasemekana ya kwamba wamefunga baadhi ya sections pale Thika Road na pale ground. Sasa hivi watazamaji wangu, haswa pale jijini Nairobi CBD, tunaona ya kwamba hali ya usalama inazidi kuimarishwa sasa hivi. Kuna mamia ya maofisa wa polisi ambao wanazidi kushika doria maeneo tofauti ili kuhakikisha kwamba kama kuna maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika kule jijini Nairobi, ni maandamano ambayo yatakuwa ni ya amani bila fujo, ghasia ama kuleta uporaji. Kama kuna eneo ambalo watazamaji wangu linazidi kuwekewa ulinzi sasa hivi ni pale jijini Nairobi CBD, biashara za watu zihakikishwa kwamba zipo salama, ili kuwazuia goons ambao wako na nia tofauti kuingia kwenye maandamano kuja kufanya wizi ama kufanya uporaji. Na maeneo mengine watazamaji wangu, kama vile ambavyo kwa nimewafahamisha, biashara zinaendelea kama kawaida. Kule jijini Mombasa tunaona kwamba bado hakuna mgomo ambao umeanza kushuhudiwa ama hakuna maandamano ambayo yanashuhudiwa. Pia kule jijini Nairobi watazamaji wangu, sio maeneo yote, ingawaje magari mengi hayako barabarani, lakini unaona kuna baadhi ya barabara ambako shughuli zinaendelea kama kawaida. Pia kule Kitengela unaona magari tu yako barabarani ya uchukuzi na pia personal vehicles zinaendelea tu na shughuli zao kama kawaida. Pale Thika Road watazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, Thika Road Junction around TRM, buses and matatus are moving normally, traffic police are on ground to control traffic, it's business as usual. Hapo watazamaji wangu, bado waandamanaji hawajaweza kufika, lakini kule kwenye maeneo mengine, pale Githurai roundabout hapo awali ndio tulikuwa tumepata ripoti ya kwamba kuwezi kukapitika, na ni vizuri wewe kama ulikuwa unaamua kusafiri ujue vile hali ilivyo sasa hivi. Kule Mlima Kenya watazamaji wangu, Karatina kule Nyeri, pia maandamano yameanza kushuhudiwa, barabara zimeanza kufungwa, unaona wananchi wameanza kuwakisha matairi na kufunga barabara. Haya maandamano watazamaji wangu bado hayajaweza kushika kasi ama hayajaweza kupamba moto mpaka sasa hivi. Ukiyalinganisha na maandamano ya Jumatatu iliyopita, unaweza kusema ya kwamba haya maandamano ya siku ya leo bado wananchi hawajaweza kujitokeza kwa wingi ukilinganisha na yale maandamano ambayo yalikuwa yameitishwa na matatu operators baada ya kusema ya kwamba magari yao hayatoingia kwenye biashara kama kawaida mpaka bei ya mafuta iweze kupunguzwa, lakini hao wanaendelea na shughuli zao kama kawaida sasa hivi. Kile ambacho kinawatia wasiwasi ni haya maandamano ya vijana wa Gen Z, lakini hawa vijana wa Gen Z watazamaji wangu nao bado hawajaweza kujitokeza kwa wingi, bado ni mapema, hatujui kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 hali itakuwa namna gani. Je, maofisa wa polisi watafaulu kudhibiti haya maandamano na kuyazuia na mapema, ama hawa vijana wa Gen Z watakuja kwa wingi na kuweza kuwazidi nguvu hawa maofisa wa polisi? Kwa sababu watazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z wakiamua kujitokeza kwa wingi, unajua maofisa wa polisi watakuwa na kazi ngumu kuweza kuwadhibiti, hasa kule jijini Nairobi CBD. Lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu, isipokuwa tu ni magari hayaonekani, lakini shughuli zinaendelea kama kawaida, watu wanaelekea kwenye makazi yao, watu wanaendelea tu na biashara zao, ingawaje kuna wale ambao wamefunga biashara zao wakihofia fujo na ghasia ambazo huenda zikatokea siku ya leo kule jijini Nairobi CBD. Lakini unaona angalau mpaka sasa hivi mambo sio mabaya sana, isipokuwa tu kwenye baadhi ya barabara ambazo zinaelekea pale jijini Nairobi CBD. Kabla sija kupeleka pale ground za wangu, ningependa kuomba tena wewe unielezee mahali ambapo ulipo, hali iko namna gani sasa hivi, shughuli je zinaendelea kama kawaida, magari ya uchukuzi yako kazini ama bado hayaja kuweza kuingia kama kawaida? Kuna yale ambayo tunaona ya kwamba yanaendelea tuna shughuli. Kwa mfano kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, unaona kuna baadhi ya matatu ambazo zinafanya shughuli kama kawaida, lakini wewe eneo ambalo ulipo sasa hivi mtazamaji wangu, popote tu hapa nchini Kenya, ikuwe ni kule North Eastern, Luo Nyanza, kule Western, Rift Valley, mkoa wa Pwani, Eastern, huko kote watazamaji wangu, hali iko namna gani sasa hivi?
Kuna maandamano ambayo unaona kuna dalili huenda yakafanyika siku ya leo, ama kila mtu anaendelea na shughuli zake kama kawaida? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na sasa nataka uweze kujionea vile hali inaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti, huku vijana wa Gen Z wakitarajiwa kujitosa kwenye maandamano ili kupinga ongezeko la bei ya mafuta, kama vile ambavyo wanaendelea kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto iweze kuteremsha hii bei ya mafuta mpaka shilingi 170. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Eli tuchague shetani raundi hii. Lakini huyu jamaa ni mbaya kuliko shetani. Imagine hao watu wote wote wanateseka. Jamaa just because haikuja akatudanganya, alitukon. In fact, I apologize to Uhuru Kenyatta because niliona Uhuru kama alikuwa mbaya, lakini huyu mzee alituambia ukweli, lakini alituambia akiwa too late. Juu tulikuwa tumebebwa na emotion. This time we are not going to be carried away with emotions. Jamaa alitukosea. Yaani angalia saa hii mafuta diesel yenye inatumika kwa hata kwa makampuni yenye inatumika na gari za matatu, hiyo ndiyo ameongezea. Ukienda uone tax anaweka, anatoa tax ya ma V8, anaweka tax ya hizi gari dogo. Unaona huyu mzee ni kama hata afadhali mlevi basi. Juu kama huyu jamaa ni mbaya huyu. Anatoa tax ya gari hata hizi ndogo, anatoa gari ya V8, anaweka tax kwa hizi gari kidogo. Ndio afinyilie yule mwananchi wa pale kawaida. Saa hii nini haitapanda? Unga itapanda. Chakula itapanda. Sasa unafanya biashara hapa, hata ukipata 2,000 moja unabidi utumane nyumbani juu watu wanateseka. Alafu mzee anakuja atuambia ati vile yeye anafanya economy. Kona anaishi Kenya gani? Huyu jamani kama anaishingi huko majuu, anakuja asubuhi. Juu hajui kitu inafanyika. Angalia hakuna matatu saa hii. Watu wote wajaenda job. Si tumesimama stage, tulikuwa tunaenda, hawezi enda. Yenyewe huwezi kasirikia watu wa matatu. Juu watu wa matatu yenyewe wanatuongezea. Tulikuwa hapa tunalipa 8 masaa kama hii. Saa hii wanatuambia 150. Yenyewe huwezi mkasirikia juu diesel imeongezewa. Hakuna kitu inabadilika. Mwananchi pesa yake haichange. Lakini yeye atubadilishia. Juzi alitubadilishia akateremsha shilingi 10. Anakuwekea 40, anakuteremshia shilingi 10. Yaani kama mwizi anakuibia pande hii, alafu anakuambia nimeona pesa yako, anakupea pande nyingine akiwa amekata nusu. Huyu jamaa ni mwizi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa maeneo tofauti, na maofisa wa polisi wanazidi kuingia ground ili kulinda mali za watu na kuwadhibiti hawa waandamanaji. Na pia kule Wote Town, watazamaji wangu, ambako ofisi za UDA ziliweza kuchomwa, habari ambazo tunazipata kutoka kule ni kwamba nao maofisa wa polisi wanazidi kuweka ulinzi hasa kwenye yale majengo ya ofisi za UDA ili kuzuia hizo ofisi zisije zikateketezwa tena na waandamanaji ama vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Nakomea hapo watazamaji, lakini ninyi msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na vile shughuli ziko hapa nchini Kenya siku ya leo, ukizingatia kwamba kuna maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na unaona kuna baadhi ya maeneo dalili zinaonekana ya kwamba kuna maandamano makubwa ambayo huenda yakaibuka. Lakini kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, huko ndio kunatarajiwa kufanyika maandamano makubwa, total shutdown, kufunga kila mahali ili kuishinikiza hii serikali ya William Samoei Ruto iweze kureview hii bei ya mafuta, angalau iweze kuteremshwa zaidi kutoka mahali ilipo sasa hivi 230 mpaka 170. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, tutakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.